Mapema tu leo kwenda kupata show za wekundu wa Msimbazi Simba. Mmejiandaaje?
Asubuhi tu mapema tu. Leo tuko na walima zabibu. Wamekuja nyumbani kwenye kisahani hapa Lupaso, na sisi tunawakaribisha. Tumewasikia maneno yao, ila niwaambie tu mpira uchezwi chumbani wala sebleni, mpira Lupaso hapo. Sasa mwana kulitafuta mwana kulipata, hatuna shaka nao. Leo ni waahidi tu Dodoma Jiji, dozi yao haitakuwa kubwa kutokana na malaria walionayo. Tutawapiga goli mbili, ila kama watakuwa na viburi tutawapiga tatu, zitakuwa zinawatosha kabisa, sisi tukaendelea na ligi.
Kwa hiyo leo wakikaka vibaya tatu, lakini nyie dozi yenu ya mwanzo kabisa ni mbili.
Lazima tuwapige mbili, yaani hizo mbili hazina mjadala.
Hazifutiki hizo.
Lakini wakileta ujeuri tutapiga tatu. Kama kiburi ndio kitazidi, wanaweza kapigwa hata kifurushi cha 4G wakarudi. Unajua Dodoma jirani, unaweza kuondoka hata usiku huu ukafika mapema kwa ajili ya kesho kujiandaa kuingia shambani kwa ajili ya kwenda kulima zabibu. Mjini hapa hatulimi, hapa mjini huji na jembe, unakuja na akili yako tu. Kwa hiyo niwaambie Dodoma Jiji waje na akili, majembe wayaache kwao huko. Sisi hatulimi hapa mjini, unakuja na akili tu, mambo ya mashamba unayaacha kwenu huko.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna nukuu zilikuwa zinatembea huko, msemaji wa Dodoma Jiji amesema akifungwa na Simba anaacha nini, lakini baadaye bahati nzuri akaja kukanusha mwenyewe kwamba bwana, mimi mwana michezo na nini. Nyie kwanza baada ya kuziona zile nukuu kama Simba mlijisikiaje?
Hajakanusha, aliziandika, alivyoona watu wamemwendea akaamua kufuta posti zake. Na sisi tumwambie yeye kama ana matatizo ya kazini kwake, anatafuta njia ya kuacha kazi, aache tu, asitafute sababu. Yaani asitafute sababu. Na sisi tunasema ukinuna uwe na sababu, asitafute sababu ya kufukuzwa kazi. Sawa, kama ameamua kuachia ngazi idara ile, aiachie ngazi tu, asituletee maneno ya ajabu ajabu. Sisi hatujaja kushindana na watu wasioujua mpira. Sisi tunacheza mpira. Yeye kapewa kazi pale ya kupiga kelele. Tanzania ina wasemaji wawili tu. Tanzania ina wasemaji, oh no, ina wasemaji watatu tu, wengine wote wahamasishaji.
Wawili tu. Nani na nani? Basi.
Ndio nakwambia hivi.
Hebu tutajie watatu hao.
Ahmed Ali, hilo semaji la kafu halinaga mbambamba.
La Simba hilo semaji.
Wa pili Masao Bwire, wa tatu Tobias Ligala Mbwike Kifaru, ndio wasemaji.
Ruvu Shooting Stars. Tigwa hiyo.
Wengine wote hawa wahamasishaji tu, kama kwenye sherehe za harusi, kitchen party na mambo mengine.
Bana, kuna mwamba anaitwa Ali Kamwe ameingia juzi tu pale.
Ali Kamwe kwenye mpira ni mtoto sana. Yaani kama ni namba gari tunakwambia ile ndio namba D kwenye mpira. Mimi nakwambia Ali Kamwe ni namba D. Kajulikana kwenye mpira baada ya kuwa mtangazaji, lakini alikuwa hajulikani kabisa kwenye tasnia ya mpira. Nikimwambia tu pale alipo anitajie kikosi cha mwaka 92 cha Yanga, hawezi kumtaja mchezaji hata mmoja, labda Google.
Yeye huyo.
Nakwambia ukweli.
Na usemaji wake.
Tunakwambia sisi watu wa mpira tunaujua mpira. Mimi leo hii ukaniambia nikutajie kikosi cha Simba cha mwaka 92, Villa nakufa shamba la bibi pale tatu, utaambiwa mimi nitakutajia mwanzo mwisho.
Chote.
Unaambiwa sisi tunasimama shamba la bibi pale, mvua yetu jua letu. Halafu leo juzi nimemsikia anakwambia Yanga ni klabu ya kwanza kucheza nusu fainali sijui ya shirikisho. Kasahau kwamba Yanga mwaka 98, amesahau kwamba mwaka 1900 kunako 74 hajazaliwa yeye. Simba kaishaingia makundi kafu.
74 hiyo.
Alishasahau hilo. Wanataka kuishi kwa historia, sisi hatuishi kwa historia.
Lakini mnakumbuka.
Sisi tunakumbuka. Wao wanaishi kwa historia, sisi hatuishi kwa historia.
Kwa hiyo vipi sasa leo? Baada ya hapa manake mnakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Leo ni kama mnakwenda kufanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya kimataifa?
Tunajiandaa na Agosto ya Angola. Agosto tunakwenda, unajua wakubwa wanakwenda kuanzia nje, wadogo wanaanzia nyumbani. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuanzia kule kwa majiant wenzetu, tutakwenda kukutana nao huko huko nyumbani kwao.
Kama itawezekana, waandishi wa habari, tukutane Angola kama tulivyokuwa nyumbani pale.
Tunakwenda Angola, tunaenda.
Basi tutakutana Angola kama tulivyokutana Lilongwe pale Bunju Stadium. Basi tukutane tena Angola ndani ya Agosto.
Bana, baada ya mechi kadhaa kupita, msemaji kilio chake kikubwa kimekuwa ni mashabiki. Ninyi kama mashabiki, msemaji anahamasisha mjitokeze kwa wingi, lakini bado kuna changamoto hiyo. Kama mashabiki mnajisikiaje kuona msemaji bado kilio chake ni kile kile ambacho anahitaji support kutoka kwenu?
Mimi narudi tena, mimi ilipo Simba nipo. Ukiona nimekosa mechi ujue bahati mbaya. Niwaambie tu wana Simba, acheni kukaa kwenye TV. Njoo uangalie Pila Biliani live, njoo uangalie Pila Minyamanyama, njoo uangalie pasi 350 kilomita 680. Njoo muangalie Chama live, acha kukaa kwenye TV. Wana Simba, hebu tuondokane na zama ya kukaa kwenye TV. Njooni tuangalie mpira, njooni tuipende Simba yetu. Wewe uliyeko Mbagala, Temeke, Kariakoo, wapi? Sasa hivi njoo jisogeze Lupaso hapa. Kiingilio sisi tumeweka kiingilio kile cha wakubwa. Kiingilio kinapokuwa kikubwa ina maana na timu yenyewe ni kubwa. Kwa hiyo kiingilio cha shilingi 5,000 kisikusababishe ukakaa nyumbani. Wana Simba, vaa jezi yako, thamani kubwa tunayo kifuani hapa, bilioni 26 na ya kutolea. Kwa hiyo hebu iheshimu, tuheshimu brand ya Simba. Njooni uwanja. Sisi ndio wa kwanza kujaza uwanja. Wengine wanasubiri. Yani wengine wanasubiri, sisi ni wa kwanza kujaza uwanja Afrika. Afrika kwenye mashindano ya kimataifa.
Kafu anajua.
Kafu wanajua kama wataki watu waendelee kuwa wajeuri, wengine wanaiga mpaka wanaweka viingilio vya ndondo 2,000 na watu bado hawajai uwanja.
Bwana Mwakitalima, mimi nikushukuru sana, niwatakie kila laheri.
E bwana, sisi tunakushukuru sana na nyie waandishi wa habari, endeleeni kutupeperusha kama mnavyoendelea kutupeperusha. Simba ni dude moja kubwa sana. Simba dude moja kubwa kabisa. Leo yani huwezi ukalimaliza, ni sawasawa na bahari ya Hindi au bahari ya Atlantic.
Haulimalizi yani ukiamua kulizunguka. Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.